Kwamba Mungu anafanya, kwamba Mungu anatenda. Na ibada hii imekuwa ni ibada ya ajabu sana, ikifanya mambo makubwa, na tunamwamini kama nilivyosema, kuna siku ambazo tunazokuja mahali hapa tutaona hata mahali hapa patoshi, kwa sababu magari yatakuwa yamepaki mpaka kule na itakuwa overflow, inawezekana tutaweka hata TV wengine waangalie huko, na kutakuwa na miujiza ambayo itakuwa ni mikubwa sana, kwa sababu Mungu mwenyewe atakuwa akitembea, kwa sababu ibada hii alianzisha yeye na anataka watu wafunguliwe. Kwa hiyo tutaona viwete wakitembea, viziwi wakisikia, vipofu wakiona, tutaona kansa ikipona, vimbe zikiondoka. Haleluya! Tutaona watu ambao hawajapata mtoto kwa muda mrefu, Mungu akifanya, na Mungu atakupa hata muujiza unaohitaji. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie hii sio ibada ya kawaida. Nataka mshike mkono mwambie kwa kumaanisha hii sio ibada ya kawaida. That's why natamani utafute mtu mkae wawili wawili, usikae peke yako. Tafuta unakaa hivi, nikisema mwambie mwenzako, unamwambia sio mpaka nikutaje jina. Tafuta mahali mkae wawili, usikae peke yako. Unaweza ukahamia mbele ukakaa. Na mshike mkono jirani yako tena mwambie hii ibada si ya kawaida. Na nisikie sauti, nisikie sauti. Hii ibada si ya kawaida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu anataka wakae wawili. Kila mtu hakikishe hayuko peke yake. Na leo somo langu nitakwenda kuzungumza kushughulikia, alafu tutakuwa na maombi. Hii ibada ni ya maombezi. Japokuwa tutakuwa na mafundisho kama tulivyofanya wiki iliyopita, na pia nisahau kukaribisha kwamba kuanzia Jumatano kutakuwa na semina. Haleluya. Ambayo mtumishi wa Mungu Mwashamu Paul Chambogo kuanzia Jumatano atakuwa mahali hapa akihubiri neno lililo hai. Haleluya. Wangapi wamekaribisha watu kwa Jumatano? Nione mkono wako. Haleluya. Barikiwe sana. Na atazungumzia jinsi ya kuondokana na laana au roho za umaskini. Atazungumza hapa, na ni mtumishi wa Mungu ambaye kwa muda mrefu Mungu akimtumia, na ni mwinjilisti lakini pia ni mchungaji na mwalimu. Haleluya. Sasa leo somo langu nasema kushughulikia roho ya kucheleweshwa. Kushughulikia au kuomba kinyume na roho ya kucheleweshwa. Haleluya. Kuna roho, najua sisi kupigana kwetu si juu ya damu na nyama, bali katika ulimwengu wa roho. Na usipoelewa hivyo utapata tabu sana. Na mpaka ufikie ukaelewa hivyo unaweza kuwa umechelewa sana. Kuna roho za kucheleweshwa. Kuna wengine yamkini ni vijana, sasa hivi itakuwa labda ameoa au ameolewa, lakini labda hajaoa. Yawezekana sasa hivi itakuwa uwe na kampuni yako. Yawezekana sasa hivi ulikuwa unatakiwa labda uwe umejenga, lakini kuna mahali ambapo umecheleweshwa. Yawezekana kuna wengine, yawezekana itakuwa awe na watoto watatu sasa hivi, lakini kuna mahali ambapo umecheleweshwa. Yawezekana kwenye huduma, kwenye maeneo mbalimbali, kama kila mmoja, yawezekana kwa njia moja ama nyingine umekuwa umecheleweshwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Nisikize vizuri, niangalie. Jana nilikuwa tukaenda mahali na mke wangu na tulipatana na watu fulani tukawapitia. Tulipanga kwamba tutakutana saa 8 kamili. Saa ngapi jamani? Saa 8 kamili. Saa 7:30 nikampigia simu kwamba saa 8 kamili nitakuwa hapo hapo, tutaondoka. Nafika pale saa 8 kamili hayupo. Ananiambia bado sijafanyia mambo fulani kazi. Kwa hiyo ikabidi sisi tuondoke tumwache. Kwa nini? Hatukutaka kucheleweshwa. Kwa hiyo tukabidi tuondoke. Kwa hiyo kuna roho au kuna watu wanaokuchelewesha kwenye maisha yako leo, tutaombea Mungu akusaidie. Na nimetamani kwenye ibada kama niombe Mungu, kwa sababu kila mmoja mahali hapa kuna mahali umechelewa. Kuna kitu ambacho unatamani, kuna mahali unataka ufike. Nakumbuka wakati mmoja huyu kaka mpaka akaja akafariki. Alifika mpaka umri wa miaka 50. Alikuwa na kila kitu kaka. Alikuwa tunamuona siku wadogo, yeye alikuwa anakuwa, alikuwa na kazi yake na alijenga nyumba, na hata benki alipofariki walikuja kuangalia, alikuta kuna kama milioni zaidi ya 10 zipo benki. Lakini yule kaka, yani kila siku anamuuliza kwa nini hauoi, kwa nini hauoi, mpaka miaka 50.
Mpaka anafariki hajafanya nini? Hajaoa. Roho ya kufanya nini? Ya kuchelewesha. Kwa hiyo ameondoka hajaacha chochote. Kwa hiyo inawezekana wewe kuna mahali unapopita umecheleweshwa mahali fulani. Leo nataka Mungu akusaidie, akupe upako wa kuondoka hapo na kukimbia. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebu mshike mwenzako mkono, mwambie kila unaposherehekea birthday yako unapunguza mwaka mmoja wa kuishi. Haleluya. Kwa hiyo watu washerekeaga birthday birthday, lakini unasherehekea mwaka mmoja fanya nini? Ya kuishi. Niangalie hapa. Haleluya. Jana tulikuwa mahali kwenye anniversary ya miaka 25 ya ndoa ya mtu. Yule mhubiri akawa anahubiri, lakini kawaza nikasema, yeye akasema akatoa na miaka 20 sasa hivi na miaka kulikuwa na watu wa miaka 70 pale. Miaka 25 tena ile mingine ya anniversary pale, wangapi watakuwepo? Si wengi watakuwa wapo tena. Kwa hiyo lakini nataka kuambia kwamba miaka inakwenda na mambo yanatokea. Kwa hiyo fanya, Mungu akusaidie usichelewe mahali. Ndio maana kuna wakati Paulo akasema wale waliooa wawe kama hawajaoa, wale ambao hawajaolewa wawe kama wameolewa, yaani wanaolia wawe kama walii. Sababu kuna wakati ukishajua kwamba una haraka au utatembea taratibu. Wanasemaga no hurry in Africa, ni kweli. Wewe Mwafrika ambao kutana naye msalimie, Bwana asifiwe, habari, ng'ombe wanaendeleaje, kuku, nani, huo muda unatoa wapi? Maana yake lakini nataka kwamba nataka niweza kuweka maana kumbe kuna nitakuwa niende mahali. Kumbe mimi sasa hivi nataka, unaweza ukajiona ni kijana mdogo, hamna, miaka inakwenda. Mama huko mahali hapa, miaka inakwenda. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo natakiwa uanze kuhakikisha nafanya kwa kasi ambayo inahitajika. Kanisa litakuwa lifanya sema anakuja upesi. Yesu hajasema atakuja taratibu, anakuja upesi. Kwa hiyo Mungu akusaidie uanze kumwambia Mungu, mahali ambapo nimechelewa, chochote ambacho kinanichelewesha Mungu akiondoe. Mungu anisaidie. Inawezekana ungekuwa ni tajiri lakini bado una hata hela yamkini. Yamkini ungekuwa na nyumba yako leo lakini bado unafanya nini? Unapanga. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakuweka mahali. Kwa hiyo ningetaka kwenye maombi hayo, kwenye ibada hii, anza kupiga picha kwamba no, nimechelewa, nina haraka, ninakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaangalia mpira wa miguu? Hawaangalii, si ndivyo? Lakini mpira wa miguu unakuwaga mtamu zikifika dakika 90. Alafu timu hazifanya hazijafungana. Kwa sababu inakuwaje? Watu wanacheza zile dakika 3. Yaani sababu zile ni kufa na kupona. Sababu sasa muda unaenda, kwa lazima ufunge goli. Kwa wanacheza. Kwa nataka ucheze katika dakika 90 jamani. Walisema fainali wapi jamani? Uzeeni. Kuna watu hawezi kuelewa sasa hivi. Sasa leo yako mama Shaki ndio itakayoamua kesho yako. Kwa hiyo huna muda wa kuanza kuhangaika kuwaza sasa wewe ndio unakaa pale umechelewa na bado uko pale pale. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Hebu tuende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 29. Mwanzo 29 mstari wa 15. Lakini soma Mwanzo yote 28, 29, 30. Ni habari ndefu, sijui kama nitaweza kuzungumza yote. Lakini 29:15, Mwanzo 29:15, anasema Labani akamwambia Yakobo, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, basi je, unitumikie bure? Niambie mshahara wako utakuwa nini? Labani alikuwa na binti wawili. Mstari wa 18, Luka 18, au nisome hivyo. Labani alikuwa na binti wawili, mkubwa ni Lea na jina lake mdogo ni Raheli. Naye Lea macho yake yalikuwa dhaifu, lakini Raheli yalikuwa mazuri, mzuri wa umbo na sura. Yakobo akampenda Raheli akasema, nitakutumikia miaka 7 kwa kumpata Raheli binti yako mdogo. Labani akasema, afadhali nikupe wewe kuliko mtu mwingine, kaa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie kushughulikia roho za kucheleweshwa inafanyaje kazi. Sasa tuangalie sasa inafanyaje kazi kabla kushughulikia. Sasa utajuaje sasa mimi nacheleweshwa au ile inafanyaje kazi, au labda mimi niko kwenye kucheleweshwa, sasa najuaje?
Nataka nikufungue hapo. Hii ni habari ndefu sana. Lakini kama unaandika pointi ya kwanza, roho ya kuchelewesha inafanya kazi kwa kutumikishwa. Unajikuta kwamba ni roho ambayo inakutumikisha. Inakutumikisha. Kwa hiyo utajua kama uko kwenye unacheleweshwa baada ya kuwa unaanza kutumikishwa. Andika na mstari wa 26. 26 hapo hapo 26 nitasoma, sema anasema sikutumikia kwa Raheli, mbona umenidanganya? Kama hapa tunaangalia ni Yakobo alitoroka huko, akakimbia ndugu yake, akakimbia kule kwa ili aweze kujiokoa, lakini pia alikuwa anatafuta mke. Kwa hiyo tunapoangalia alijikuta amefika kwa Labani, na alipofika kwa Labani ili apate mke akampenda Raheli. Haleluya. Kwa hiyo akasema nitamtumikia Raheli kwa miaka mingapi jamani? 7. Yaani ufanye kazi miaka 7 bila kulipwa chochote kwa ajili ya kupata mke. Unapoanza unaweza kufikia hicho kitu. Yaani miaka 7 mizima anafanya kazi, alipwi pesa, bali mshahara wake ni apate nani? Raheli. Kwa miaka yote anayofanya, sijui alikuwa na miaka mingapi, sijafanya utafiti huo, lakini miaka 7 ikaenda afanye chochote, bali anaangalia tu, anamtaka Raheli. Kwa anatumikishwa. Maana yake sasa hapo ni kutumikishwa, alikuwa anafanyishwa kazi jinsi ambavyo inawezekana, mshahara wake ni kupata mke. Kwa Yakobo alipa gharama kubwa, huyo mke wake mahari yake ilikuwa ni kubwa sana, miaka 7 ya kufanya kazi. Kwa huyo hapa alicheleweshwa pale kwa kufanya kazi kwa ajili ya kupata mke. Na kwa hiyo wewe inawezekana wewe unaweza kuwa unafanya kazi, wapo wengi. Sisemi kwamba usiajiriwe, niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Nikwambie mkono namna hii. Unga. Sisemi usifanye jamani. Usimwambie mwenzako mchungaji aseme usiajiriwe. Lakini kuna wengine ajira zao, kazi wanazofanya zimewachelewesha. Kama anapokea mshahara sawa. Najua shida sio kupokea, na wewe sikiliza vizuri. Shida sio kupokea mshahara. Shida ni malengo yako ni nini? Nataka twende. Alo nifanyie nipungie na hii. Kwa hiyo unaweza unafanya kwa hapa mshahara anapata, kama atapata, lakini yuko pale. Kwa hiyo apiga hatua, haipati chochote kwa sababu mshahara wake yeye, kazi yake yeye yote anafanya miaka 7 ni apate nani? Kama wewe unaweza kuwa unafanya kazi au unafanya biashara ili ule. Yaani haufanyi maendeleo mengine yoyote. Kwa hapo maana yake tayari unachelewa. Na miaka haikai. Unajua kila siku tunakuwa na hope. Kwa hiyo miaka inapokwenda, maana unakula. Sasa ningetaka uweze kuambia Mungu, no, nataka nitoke. Inawezekana ni biashara unafanya ilipi. Maana yake unapata hela ya kula tu, hiyo sio biashara bado. Sasa itakuwa utoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwamba na wewe uweze kufanya kitu katika dunia hii. Kama na wewe uweze kufanya, kwa nataka hebu weza kujiona. Nataka nimwambie kila aliyekaa mahali hapa, hakuna yeyote aliyekaa mahali hapa hawezi kupiga hatua, hayupo. Hakuna aliyekaa mahali hapa anayesikia sauti yangu hawezi kuwa kile anachokitaka. Lakini ukishapewa unachokupewa ukaridhika nayo, unafungwa. Sitaki kuzungumza, nafuatia pia michezo. Yuko mchezaji mmoja simtaji jina, wale wanafuatia wataelewa. Haleluya. Lakini alikuwa analipwa mshahara, walichimba, anacheza, lakini anaingia kwenye mkataba. Na siku hizi roho ya kucheleweshwa. Kaingia kwenye mkataba analipwa milioni 4 wanaposema huko. Lakini sasa akaamua kwamba anataka avunje mkataba ili apate labda pesa kubwa zaidi. Lakini tayari ana mkataba, anafanyaje? Kwa hiyo sasa hivi amevunja mkataba, lakini hawezi kucheza pale alipo wala hawezi kwenda kule anakutana. Kwa hiyo amekaa pale, lakini anataka kwenda mahali fulani. Kwa hiyo kuna mambo unaweza ukakaa ukacheleweshwa, kuna kazi, kuna biashara, kwa chochote ambacho unachokifanya kinachokuchelewesha. Ndio mwambie Mungu leo nionyeshe, je, ninachokifanya kinichelewesha au ninachokifanya kinipeleka mahali? Sio kila kazi au kila biashara au unachokifanya labda kingine kinahitaji muda, na hiyo kuna vingine havihitaji muda, kuna vingine vinahitajika vifungwe, kuna vingine vinahitajika uchukue hatua kwamba sasa nataka niende hatua nyingine. Sikiliza, kwenye maombi yangu na maombi Sitasema tu nitakuombea. Nataka nikupe ufahamu uelewe kama natakiwa nifanye nini kama ili nipate kwenda hatua nyingine. Sio maombezi tu peke yake. Kama chukua hatua, kama labda nipo hapa tu nakaa, kuna kitu kimenifunga. Kwa hiyo kutumikisha inafanya kazi kwa kutumikishwa. Kwa hiyo unafanya kazi, lakini ukisoma wana wa Israeli walipokuwa kwenye nchi ya Misri, walikuwa hawafanyi kazi, wanafanya kazi. Walikuwa wanajenga piramidi ya Misri, wanafanya kazi za kuchosha, walikuwa wanapata chochote? Hamna. Mwisho. Kwa hiyo ndio maana Mungu ilibidi aingilie kati awasaidie, kwa sababu walikuwa ni kama kwa utumwani, wanafanya kazi lakini hakuna chochote, faida ni kuachia watu wengine. Nimekuja kumwambia mtu mmoja kwamba hutafanya kazi kuwafaidisha wengine, bali utafanya kazi kujifaidisha wewe pia. Hata kama wengine wanafaidika, lakini na wewe ufaidike, kwamba na wewe unaweza kufanya vitu. Kwa hiyo roho ya kutumikishwa. Kwa hiyo kama unacheleweshwa pale, unapewa kwa mshahara, unapewa ka token kadogo tu, na wewe unaridhika. Kwa hiyo nakisema leo, hapana, nataka zaidi, nataka zaidi, nataka nipate zaidi, nataka pesa zaidi, nataka maslahi zaidi, nataka na mimi enjoy maisha zaidi. Mtu mmoja angepiga makofi zaidi akasema nataka, inawezekana, hatuna muda. Kwa lazima uamue. Kwa hiyo roho inafanya kazi kwa kutumikishwa. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine mwingine atakuwa aache kazi anafanya, mwingine atakuwa aache biashara anafanya. Tulishafundishana imani, tulishafundishana maombi, lakini Mungu niongoze kama hii kazi, kama hii biashara, kama hii huduma, kama chochote kianichelewesha, hapana, kama hapa sitaki kutumikishwa tena, yatosha. Kwa hiyo roho inafanya kazi kwa kutumikishwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya tena. Jamani, barikiwe sana. Kwa hiyo mshahara sio issue. Na wengi walipo mshahara wanaridhika. Ndio maana wanasema watu wengi walioajiriwa mara nyingi, kama siko kinyume na walioajiriwa, sababu mshahara kwa mfano ni ule ule, hauongezeki. Sawa, maisha yanafanya nini? Yanaongezeka. Kuna hapo kuna maendeleo hapo, kuna maendeleo hapo. Lakini mtu sasa nitaacheka kwa lazima uanze kama hapa nachelewa au naenda wapi? Je, kazi nafanya itanisaidia kujenga? Kazi nafanya itanisaidia kufanya hiki? Kazi nafanya kama maana yake kila mtu hamna ambaye hataki maendeleo, kwa sababu maisha yanakwenda mbele. Kama unachelewa pale, kumbe kuna kitu ambacho ungefanya ungejikuta umefanya mambo makubwa. Lakini sikwambii ufanye au uondoke sasa hivi ukaache kazi wakati amsikia Mungu anakuambia nini. Kwa lazima usikie, lakini lazima ujue hapa nilipo siendi, hapa nilipo nimekaa tu. Ukichukua baskeli ile wanaonoa ile baskeli ya kunoa kisu inazunguka, lakini haifanyi nini? Haiendi popote. Mwambie mwenzako nakataa kuzunguka, mimi sio baskeli ya kunolea kisu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini inafanya kazi. Jambo la pili, inafanya kazi kwa kubadilishiwa haki yako. Hiyo roho ya kuchelewesha inafanya kazi kwa kubadilishiwa haki yako. Haki yako kile utakao upewe na upewe. Kama unasubiri, kama unachelewa, kwa sababu hujapata unacho nini kitaka. Watu wote wenye maono wanataka kile wanachokitaka, sio kile wanachokipata. Haleluya. Kama anataka, sio kwa sababu tu basi, kama anataka kitu fulani, ana malengo, ana maono. Wengine mnakumbuka sungura, sizitaki mbichi hizi. Sungura alikuwa ni ajabu sana. Karuka tena karuka, sungura. Karuka tena karuka, akaona ujinga huu. Hapa bana, hizi mbichi wakati zimefanya zimeiva, hamna. Na kwa hiyo wewe una je, hicho ulicho nacho ndicho ambacho ulikuwa unakitaka. Kwa hiyo kama unabadilishiwa, kwa hiyo kama ukigundua maana yake utazunguka. Ukiangalia pale, hebu soma pale kwenye ile Mwanzo ile 31 mstari wa 7. 29 23. Unaweza kaandika pale, ukiangalia pale 29 23. Ukisoma pale anasema ikawa wakati wa jioni akamtoa Lea binti yake akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, ni nini hili ulilonitenda?
Sikutumikia kwa ajili ya Raheli, mbona umenidanganya? Labani akasema havitendeki hivi kwetu. Kwa hiyo amefanya miaka 7, naomba sio vizuri. Miaka 7 we kijana ziko tu ziko. Miaka 7 lakini hakuna alichoachieve. Kwa hiyo amepewa Lea badala ya Raheli. Kwa hiyo sio kile ambacho anachokitaka. Kwa hiyo anaangalia asubuhi anakuta sio yeye anampenda moyo wake kwa Raheli, na yeye ikakuwa Lea. Wangapi ambao wamepewa Lea badala ya nani? Ya Raheli. Lakini nasema hivi, nataka uwe kama Yakobo, alikataa, lakini haikuondoa yeye kutumikishwa. Sasa hiyo alivyobadilishiwa miaka 7 tena, kwa hiyo miaka 14 ambaye anafanya kazi ili apate mke aliyemtaka, badala ya miaka 7 imekuwa double kwa sababu kubadilishiwa. Nataka tumwambie Mungu, chochote kilichobadilishwa katika ulimwengu wa roho, usiangalie ulimwengu wa mwili ukamwangalia Lea hayupo, lakini katika ulimwengu wa roho wako wengi waliobadilishiwa. Wakati mmoja kesi ikaja kwa Sulemani, kama anasema wakaja wanawake wanalia kama mtoto wake kabadilishwa. Kama mtoto wake mmoja alipoona mtoto wake amekufa, akamchukua yule mtoto akambadilisha, alafu akamchukua yule aliye hai. Ashukuru Mungu kwa hekima ya Sulemani, lakini alibadilishiwa mtoto wake. Inawezekana na wewe kuna kitu kilichabadilishwa, hatima yako, destiny yako ambayo ulikuwa ufike imebadilishwa, ndio maana unateseka hapo ulipo. Lakini katika ulimwengu wa roho tunaweza kwa njia ya maombi tukarekebisha kila kilichobadilishwa ambacho mtu amechukua ambacho sio cha kwako, Mungu akarejesha ule ufahamu wako ulioibiwa. Inawezekana uko na akili darasani, lakini unashangaa wewe unapata namba za mwisho tu, hauelewi kwamba inakuaje. Kwenye biashara unashangaa wewe wenzako wanafanikiwa, biashara yako haiendi. Kwenye ndoa yako unashangaa mambo hayaendi. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kimefanyika. Vitu vyetu, vita vyetu sio katika damu na nyama, vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Shetani anafanya kazi usiku na mchana, mapepo, waganga, wachawi hawalali, kama wanahakikisha wanabadilisha hatima yako, wanabadilisha kila kitu. Lakini Mungu amenituma leo kama kila kilichobadilishwa katika ulimwengu wa roho tunakwenda kurejesha, tunakwenda kukae sawa sawa, ili ukae sawa sawa, uchukue cha kwako. Huyo wewe sio huyo Lea sio kwako, wewe unataka Raheli. Haleluya! Ndio maana hauna furaha. Ukipewa kitu ambacho cha kwako hauna furaha. Shaona kama umebadilishiwa, angalia maisha yako. Kazi unayofanya inakupa furaha, biashara unayofanya inakupa furaha, jumba unakaa inakupa furaha. Kile ulicho nacho, je, ni cha kwako? Kama sio cha kwako, kirudishwe kile ambacho cha kwako. Tuambie Bwana, tusisema maombi yana nguvu ya kurejesha kila kilichoibiwa. Katika ibada ya leo, kuna mtu mmoja anarejeshewa hatima yake. Kuna mtu mmoja anawekwa mahali sawa. Haleluya! Kama kuna mtu amechukua cheo chako, Bwana atarejesha. Kachukua hatima yako, Bwana atarejesha. Inawezekana mshahara ulikuwa wa kwako, kamekuwa mtu mwingine. Katika ulimwengu wa roho tunarejesha. Tena sio mapepo, wakawa watu tu ambao wamekaa kuhakikisha wewe ufanikiwe, maisha yako yanakuwa ni hatari. Yesu alikuja kuharibu kazi zote za shetani, kuharibu kazi zote za adui. Katika ulimwengu wa roho tunamwambia Bwana, kila kilichochukuliwa kirejeshwe. Haleluya! Kila kilichobadilishwa, kinawezekana hatima inabadilishwa. Kama unashangaa unateseka, hujapaswa kuteseka, unalia, hujapaswa kulia, utakuwa furahi, lakini kuna mtu anafurahi, wewe umekaa unateseka. Tuna Mungu, tuna jina la Yesu, tuna damu ya Yesu. Tutamwambia Bwana kila ambacho hakiko sawa kikae sawa sawa, kila kilichobadilishwa, hatima iliyobadilishwa, Bwana arejeshe. Haleluya! Kama wewe Mungu anataka uwe na Raheli, sio Lea. Kama unamtaka Raheli lakini unakataa. Kama ni kazi hiyo umebadilishwa, inawezekana hatima. Mwambie Mungu jioni ya leo kila kilichobadilishwa kiweze kurejeshwa. Haleluya! Tena Bwana Yesu asifiwe sana. Inafanya kazi kwa ila, hiyo roho inafanya kazi kwa ila. Roho hiyo ya kama wewe inafanya kazi kwa ila sana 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 sana. 31:7. 31:7.
Tunataka tushughulikie hiyo roho. Tutaenda kuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba inafanya kazi kwa ila, ukimwangalia pale alikuwa akifanya kwa ila kubwa sana. Na anajua anachokifanya. Usoma tu pale hizo mistari, sababu lazima ukasoma kwa kutendo ukaona kama alivyobadilisha. Naomba sikia vizuri. Kwani nikuulize, ilishindikana nini? Ilishindikana nini kumwambia kwamba amuoe huyu Lea kwanza? Afanye, akija akafanya ila, akamdanganya, akamwambia fanya, na sherehe ikafanyika, watu wakala, lakini anajua kabisa kwamba ampi Lea, ampi Raheli, anampa Lea. Alikuwa anajua, kafanya ila bila kuogopa, kafanya ila akabadilisha. Lakini akasema kwamba hiyo roho ya ila, kama ni kazini kwako wanafanya ila, ili kwamba usifanikiwe, wanafanya ila, lakini Mungu leo atatengua yale aliyoyafanya kwa jina la Bwana. Wakina Danieli walifanyiwa ila ili kwamba wasiweze kufanikiwa kwenye nchi ya Babeli. Wakafanya ila ili wakawafitini, wakafanya kwa ila, na kwa njia ya maombi Mungu alifanya kitu. Kwa hiyo inawezekana hila itafanyika, aidha ni watu au ni mapepo au ni majini, haijalishi, hila zao leo zitageuzwa. Shetani ni mtu wa ila, anatumia ila na hata watu wake ni watu wa ila, lakini Mungu leo ataenda kugeuza ile ila ambayo inafanywa ili usifanikiwe. Inawezekana unataka hata eneo la biashara mtu anapata kwa ila. Inawezekana uliapply kazi mtu anapata kwa ila. Inawezekana ulifanya hivi mtu anapata kwa ila. Wewe unashangaa, wewe uendi mbele, wengine wanaenda tu. Wewe uendi mbele, wengine wanaenda tu. Wanafanya ila kwamba unataka labda uolewe wewe, unashangaa amejump mtu mwingine, yeye anaolewa, kwa alikuwa rafiki yako, lakini ametumia ila. Wengine wanatumia ila, unashangaa wanafukuzwa kazi, wametumia ila. Lakini leo kwa jina la Yesu, Mungu wa mbinguni ambaye anakuangalia, Mungu wa Israeli ambaye anakuangalia, ageuze kila ila inayofanyika katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Yule binti mdogo alimaliza la saba, mitihani, yani majibu yake yakageuzwa kama pe mtu mwingine. Maana yake yule binti katoto kadogo kameshangaa, maskini Mungu ana akili lakini kafeli, matokeo si ya kwake. Ashukuriwe Mungu aliingilia kati, yule binti akapata matokeo sahihi, na wewe utapata ya kwako. Kama akili unayo, nguvu unazo, lakini ile za adui ambazo zinatumika ni ujanja mkubwa sana, hawezi kuona katika ulimwengu wa mwili, lakini inafanyika katika ulimwengu wa roho. Bwana abadilishe kila ila yoyote, Bwana abadilishe kila ila yoyote juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya watoto wako, juu ya kazi yako, juu ya huduma yako, juu ya chochote kinachofanyika katika ulimwengu wa roho, kila ila yoyote inayofanyika, Bwana aingilie kati, Bwana abadilishe. Kama mimi ningesema amina kwa nguvu kabisa, kama mimi ningesema amina, kama kila ila ikageuzwe na uelewe haya ni maombezi. Kama uko hapa umekwama, umecheleweshwa sana, uko hapa kama unahitaji Mungu akusaidie. Kama kuna ile yote inayofanyika na mtu yeyote, huwezi jua, wanafanya usiku na mchana, wanafanya hila. Sasa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Wengi wanaangamiwa kwa sababu hawaelewi mambo ya ulimwengu wa roho yanafanya kazi. Tunapigana na watu ambao hawana utu, tunapigana na watu ambao wako tayari kuchinja. Shetani kazi yake ni kuchinja, shetani kazi yake ni kuharibu. Kwa hiyo atatumia kila ujanja ili aweze kuchinja hatima yako, atatumia kila ujanja ili usifike unapokwenda. Lakini maana Bwana ameandaa huduma hii ya maombezi kuweza kufichua kila aina ya shetani, kama kuna mizimu, kama kuna maagano yaliyofanyika basi wewe kujua, kama kuna chochote kilichofanyika basi wewe kujua, kama kuna uchawi uliofanyika basi wewe kujua. Nataka nikwambie siku ya leo usiwe na wasiwasi, maana Mungu atapita, ataingia mpaka kuzimu, mpaka kule popote, kwenye njia pana, kwenye bahari, popote alichokifanya, na aweze kuharibu kila aina yoyote wanayepanga juu yako haitafanikiwa. Hakuna silaha itakayofanyika dhidi Fanikiwa. Haleluya. Kama wewe kama usikae umecheleweshwa, kwako kae hapo tu, endelee kukaa, endelee kulia tu, endelee kuhuzunika. Hakuna kitu kama hicho, hakuna atakayekuhurumia, hakuna atakayetaka kukusaidia, lakini Bwana atakusaidia. Naona mtu mmoja anasaidiwa, naona ndoa moja inasaidiwa, biashara yako inasaidiwa. Bwana amekuja anakutakia amani kwa jina la Yesu. Haleluya. Kaya inatenda kazi kwa ila, na kwa sababu ni ila huwezi kujua. Lakini jambo lingine, inafanya kazi kwa kufunga baraka zako. Roho ya kuchelewesha, baraka zako zinafungwa, sio kwamba zipo, zipo. Sasa kwa bahati mbaya kwa Raheli, ukisoma pale 29:31, 29:31, 29:31, kwa bahati mbaya Biblia inasema kwamba Bwana akafunga tumbo lake. Nisikie vizuri. Aliyefunga tumbo lake hakuwa shetani. Aliyefunga alikuwa ni Bwana. Kwa hiyo hakupata watoto. Naomba nisikilize. Alifika mahali anasema nipe watoto au nife. Maanake tayari kile anachokitaka ni mzuri sawa, ni mzuri wa umbo, anapendeza, anapendwa sawa, tumbo limefungwa, kaya hawezi kupata mtoto, kaya tayari amecheleweshwa kupata mtoto. Anashangaa wenzake anajifungua, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, je, ana mtoto? Lakini sio kwamba ana tumbo, ana tumbo, lakini tumbo limefungwa, hawezi. Hata angefanya kitu chake, hakuna ambacho kingetokea mpaka tumbo lifunguliwe. Amecheleweshwa kupata mtoto. Na ukiangalia mpaka anafariki, alifariki na watoto wawili. Kaka alifungwa. Kusoma habari za Hana, kama Biblia inasema Penina alimchokoza kwa sababu Bwana alikuwa amefunga tumbo lake. Kaya Penina naye, Hana naye alihangaika, lakini shida, tumbo limefungwa, kacheleweshwa, wenzake na watoto, wenzake wanafurahi, lakini amefungwa tumbo. Kaya amecheleweshwa asipate mtoto, kwa sababu kafungwa tumbo lake. Naomba nisikilize. Kaya Bwana alifunga kwa makusudi. Siko huko leo. Inawezekana kama ni Bwana, lakini pia shetani anaweza akafunga. Watu wanaweza wakafunga, milango ikafungwa, milango ya baraka ikafungwa. Unafanya kazi lakini milango ya baraka imefungwa. Unafanya hiki lakini milango imefungwa. Leo natangaza kila mlango uliofungwa na adui unafunguka. Kila fursa iliyofungwa na adui inafunguka. Na wewe utakuwa na fursa katika jiji la Dar es Salaam. Nasema tunataka kufungua milango yako ya kufanya biashara, tena kufungua milango yako ya kusoma. Nasema mlango wa kusoma kwa watoto wako hautafungwa na mtu yeyote kwa jina la Bwana. Sababu unapofungwa inachelewesha kufikia hatima yako. Leo nataka tunakwenda kuomba, Baba Bwana, kila kilichofungwa tunakwenda kama ni adui, tunakwenda kufungua. Kama ni Bwana, tunamwambia Bwana, kumbuka rehema, kila ambacho kimefungwa. Kama umefungwa hautaweza kusogea popote. Sasa unafanya biashara, sasa unafanya kazi, lakini umefungwa, hakuna maendeleo. Leo nimetumwa na Mungu, kila kilichokufunga maendeleo yako kiachie, kilichofunga ufahamu wako, usione fursa, usione fursa, usione wenzako wanaona fursa hapa Dar es Salaam, lakini umefungwa. Wanaona viwanja lakini umefungwa, wanaona mashamba lakini umefungwa, wanaona hiki lakini umefungwa. Lakini nasema leo, kama utaelewa, haijalishi uko katika level gani, Bwana fungua kila kilichofungwa, kinachochelewesha hatima yako. Alipofunguliwa aliweza kuzaa. Lakini nasema kwa Yesu, kila aliyofungwa leo, Bwana mfungue, Bwana mfungue, Bwana mfungue, Bwana mfungue, Bwana mfungue. Haleluya tena, haleluya. Kaya alifungwa, kaya hakuweza kwenda, kila kafungwa, tumbo lake limefungwa, kaya amecheleweshwa kupata mtoto. Sasa ukimsoma Ibrahim alikuja kupata mtoto akiwa na miaka 25. Yaani baada ya miaka 25 anasubiri mtoto. Lakini anasema Sara tumbo lake.
Ni tasa, anasubiri miaka 25 ya machozi. Hebu fikiria, unasubiri mtoto kwa miaka. Ibrahimu alikuwa na umri wa juu, lakini amecheleweshwa kumpata Isaka kwa miaka 25, mpaka amefika mahali kafanya makosa. Wengine wamefanya makosa kwa sababu ya kucheleweshwa. Jambo unaposubiri kwa muda mrefu, moyo wako unaugua. Kama yale unayasubiri kama yasipotokea, moyo wako unaugua. Lakini wewe tumwambie Bwana, kila kilichofungwa, kila kilichozuia, kama ni mikataba ya shetani, tutaifungua katika ulimwengu wa roho. Kama ni maroho ya kweli yamekufunga, tutaifungua katika jina la Yesu. Haijalishi amekufunga wapi au amefunga wapi, Mungu atasaidia, Mungu atatoa njia mahali ambapo hakuna njia. Tutaenda kuomba leo na itatokea. Kama umechelewa sana, huko hapo umechelewa, unalia, maisha ni magumu, unalia, mambo ni magumu, unalia, na kuna mahali umefungwa. Haleluya! Mungu akusaidie, akufungue leo. Kama maombi ya kuomba, Bwana nifungue, ama nilipofungwa nifungue. Kila mmoja, kila eneo moja ambalo likiwa limefungwa. Kama umekaa hapo hauendi, sababu umefungwa, Mungu atakufungua na atakuweka huru katika jina la Yesu. Haleluya. Njia mojawapo tu ya kushinda hilo ni kutoka na kukimbia. Haleluya. Kwa sababu kama umekaa ni kazini, hawatakuachilia. Soma pale, andika 31 pale. 31 utasoma mwenyewe. 21. Amekaa pale, kabadilishwa mishahara mara nyingi. Yakobo kabadilishwa mishahara na bado Labani hataki kumwachilia. Oh, kaa tu na mimi, takuongeza mshahara. Na yeye sema wakati umefika, nataka na mimi sasa nikaanzishe, nisimamie mambo yangu. Alikimbia. Wana wa Israeli walipokuwa Misri, Farao hakutaka kuachilia kwa rahisi, ilibidi Mungu aingilie kati, na wenyewe ilibidi wakimbie, watoka usiku, maana hiyo roho haikuachilii. Roho ya umaskini imekukamata, roho ya magonjwa imekukamata, roho ya kudumaa imekukamata. Nasema leo kimwisho kwa jina la Bwana. Nasema leo kimwisho kwa jina la Bwana. Kila kilichokushika leo ni mwisho kwa jina la Bwana. Kila kilichokufunga leo ni mwisho kwa jina la Bwana. Kila ugonjwa leo utaachia katika jina la Bwana. Kama ni mapepo, kama ni majini, leo wataachia katika jina la Bwana. Bwana Mungu yupo bali hapa, ndiyo kuamua kama Bwana, hii roho ya kucheleweshwa nataka nikimbie, nataka nifike mahali, kwa maana umri unakimbia, maisha yanakimbia, dunia imesimama, bado mambo yanaendelea. Nasema wewe hatima yako ni njema, nasema wewe ni mfanyabiashara mkubwa, nasema wewe ndoa yako itakuwa na amani, nasema wewe ni mwanamke wa nguvu, ni baba wa nguvu, huduma yako ifunguliwe katika jina la Bwana. Fursa zifunguliwe. Tumoja, sema amina tena, sema amina tena, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Nataka tukaombe, sihubiri muda mrefu leo, sababu lengo ni kuomba. Nataka tu watoto tusogee hapa mbele, usiogope. Naomba usamka kwenye kinanda nishikie F sharp. Naomba tusogee tu. Tumwambie Mungu. Tumwambie Mungu. Tumwambie Mungu. Nataka tukaombe leo. Vitu vya chini vimekufunga. Sogea tu mbele watoto. Nataka kuomba. Hii ni ibada ya maombezi, sio mafundisho sana. Tazama wewe ni Bwana. Weka mikono yako juu tuabudu. Tusogee mbele watoto. Weka mikono yako juu watoto. Nimesema tusogee mbele kila mtu. Haleluya. Weka mikono yako juu. Weka mikono juu abudu tu. Nataka uabudu leo. Tukutane wote tufike hapa tujaze mstari. Kila mmoja sogea mbele. Unaumwa uumwi, sogea mbele. Kama sasa. Rapa sata raba baba. Weka mikono yako juu. Chini kabisa, chini kabisa. Karabasata. Hata wanafuatia kwa njia ya mtandao. Karabosa. Haleluya.
Tazama, wewe ni Bwana Usiloliweza. Tazama, tazama.
Weka mkono wako juu kumaanisha
Ni Bwana
Mungu wa wote,
Mungu wa wote. Je, kuna lolote Baba usilo liweza? Je, kuna
Ukiwa katika maombi sasa, kila mmoja unajua umechelewesha wapi, mwambie Mungu, nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Yawezekana una kazi, yawezekana madeni yamekufunga, yawezekana ni magonjwa yamekuchelewesha, yawezekana kuna nguvu zote za kuzuia usipige hatua. Ufahamu wako inawezekana umekamatwa kwa njia moja ama nyingine. Kila mmoja anza kuomba sasa kwa jina la Yesu. Karamasotorobobosa. Omba, usishangae mwenzako, anza kuomba, mwambie Mungu, nahitaji Bwana hii roho ya kucheleweshwa. Yawezekana utakuwa umejenga lakini haujajenga. Yawezekana utakuwa uolewe lakini haujaolewa. Kila mmoja anahitaji lake alilonalo. Kila mmoja kuna mahali fulani imecheleweshwa. Yawezekana umecheleweshwa kwenye eneo la masomo, yawezekana umecheleweshwa eneo Karabasata raba. Karabosa. Pokea, pokea, pokea mahitaji yako, pokea unachohitaji, pokea kile unachocheleweshwa leo, kile kilichocheleweshwa, kile aina ya adui kwenye maisha yako. Pokea kubadilika kazi, cheo, pokea mshahara wako, pokea kile kilichopotea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana pita, saidia watu wako Bwana, saidia wako, tembea mahali hapa. Ramasata karabasa. Tukiwa kwenye maombi hapo hapo, kama unanisikia tukiwa kwenye maombi, nasikia Roho wa Mungu akiongea na mimi mahali hapa. Kuna wengine ambao wamefungwa na kucheleweshwa kwa sababu ya roho ya uchungu. Kuna mambo ambayo ya uchungu ndani ya maisha yako hujayaachia, na haya yanasababisha Mungu asiweze kufanya kazi. Ninasikia muujiza wako. Kama uko mahali hapa una hiyo roho ya uchungu na kusumbua, sogea hatua moja mbele. Uko mahali hapa una roho ya uchungu na kuzuia, upo mahali hapa una uchungu ndani ya moyo wako, sogea hapa mara moja. Una uchungu ndani mwako, una uchungu, niwaone wale wenye uchungu. Kama una uchungu, nyosha mkono wako juu zaidi nione. Unasumbua na uchungu, achilia, achilia huo uchungu. Wewe ambao achilia uchungu. Wale wengine ambao tumeshaombea wana uchungu, sogea nyuma tu. Wabaki wale wenye uchungu. Kama unasikia una uchungu, sogea hapa mbele. Sogea hapa, sogea hapa. Una uchungu ndani mwako. Mungu hawezi kufanya kama una uchungu. Achilia kama una uchungu. Kama una uchungu, nataka ule una uchungu, weka mkono wako juu tu. Kama una uchungu unasikia, achilia sasa. Weka mkono wako juu. Naomba watumishi wa Mungu, mamchungaji, tuwe tuelewe tunachokifanya. Anza kuomba kuachia watu hawa. Karabasata, achia uchungu. Karabosa, achia uchungu sasa, na Mungu afanye kazi. Kila roho uchungu juu ya maisha yako iondoke sasa. Achilia, samehe tu. Achia moyo wako sasa, na Roho ataanza kutembea na kufanya kazi. Karabasata, Roho achia uchungu sasa. Haya, achia uchungu, achia uchungu, achia roho ya uchungu, toka ndani mwake. Pepo ambayo inasababisha uchungu ndani mwake, kila chochote kinasababisha uchungu ndani mwake, kila tatizo ambalo linaleta uchungu, Bwana alichukue hilo tatizo. Bwana achukue kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuna furaha inakuja ndani mwako, kuna furaha inakuja ndani mwako. Kuanzia leo ukafurahi. Yale yote yaleta uchungu yasilete uchungu tena kwako. Kila roho ya uchungu ndani ya maisha yako iachie. Mungu akusaidie. Samehe, achia. Ukitoka hapa uchungu wote umeondoka katika jina la Yesu. Kila ambacho kinasababisha uchungu, maumivu, vilio kwenye maisha yako, kwenye moyo wako, viachie, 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 viachie. Achia uchungu, samehe sasa. Pokea ile furaha ya Roho Mtakatifu ndani mwako katika jina la Yesu. Pokea furaha ya Roho Mtakatifu. Achia moyo wako, weka mkono wako juu. Sogea mbele mkono wako. Weka mkono wako juu. Achia kila uchungu. Weka mkono wako tu juu. Ukisikia kulia wewe lia tu, lia tu. Usizuie kulia. Usizuie kulia. Achia Mungu akuhudumie. Kara masata rababa. Roho Mtakatifu pita ndani ya binti huyu. Achia upendo wa Baba ndani mwake. Wewe ndiye baba yake, achia upendo wa Baba ndani mwake katika jina la Yesu. Kila chochote kinachosababisha kilio, Mungu chukua uchungu. Ukiachia uchungu utaanza kuona hata huduma ambayo ulikuwa unafanya itaanza kuchomoza tena.
Kila roho ya mizimu, roho ya magonjwa juu ya binti huyu, iachie, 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 iachie. Pepo la kupooza, toka, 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 toka! Haya, piga kelele, toka, funguka, mizimu ya kwenu, mizimu ya kwenu, funguka, funguka! Haya, mwache, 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 mwache. Haya, damu ya Yesu. Haya, funguka, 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 funguka. Haya, haya, funguka, funguka, funguka. Nguvu za Mungu, usimshike, mwache, mwache, achia mkono wako, mshike, shika mkono wake, shika mkono wake. Katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu. Haya, nguvu za Mungu zishuke juu yako. Haya, haya, ibatilishe kila cha shetani. Haya, nguvu ya Roho Mtakatifu. Rapapoposa, rapakorabosha, karabosa. Kwa jina la Yesu. Funguka, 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 funguka. Kuanzia leo binti, nakuweka huru kwa damu ya Yesu. Nakuweka huru kwa damu ya Yesu. Wewe ni wa Yesu. Hakuna nguvu za giza za kutesa tena kuanzia leo. Ndoto mbaya kwa usiku. Toka! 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 Funguka! Katika jina la Yesu. Amen. Pige Bwana makofi sana kwa sababu kuandaa. Pige Bwana.